Kiangazi kimeanza.
Kiangazi. Kipupo hicho nakisikia.
Lakini nasikia daa bado ni
Da mvua inanyesha sana.
nasikia daa ni mvua bado.
Da kuna El Nino.
Bakuru kwema.
Tuko Geita au sio eh?
Hii ni shule moja advance inaitwa Karangarara Sekondari.
Ni advance. Okay.
Kuanzia O level hadi advance.
Ah.
Na leo hapa wana mtihani ilianza kidato cha sita.
Kumetulia. Cha sita. Ndo naona kumetulia sana. Hapo unapitaje?
Si huyo mama huyo hapa.
Ndo huyu ni mwalimu kumbe wa kidato cha sita.
Eh.
Sasa mbona unamshikia na unamrekodi bila ridhaa yake atakwambia?
Eh?
Karibu.
Mtu wa Mungu.
Mm.
Kana kumbe ni wewe.
Kumbe ni mimi.
Kana sasa wewe umetoroka leo, si haturuhusiwi kuongea na watu, watasema tumekuja kuiba mitihani.
Karibu. Kuna mimi sio mwanafunzi ujue.
Sawa, lakini uko kwenye mazingira ya shule wakiwa wanafanya mitihani.
Kwani nina uniform?
Wakiwa wanafanya mitihani.
Eh.
Hey, huwa waruhusu.
Kwa hiyo walimu wote tunatakiwa kukaa huko.
Kwanza hata nashangaa wewe unakaaje huko na usimamii mitihani.
Ila si kumbe hapa huoni. Pale kuna kamba imewekwa, kule ndo siwezi kwenda.
Ah.
Mm.
Sawa, karibu sana. Unamfahamu huyu?
Yupi?
Huyu anaitwa nani?
Huyu namfahamu sana. Huyu anaitwa Mama Jose.
Mama Jose.
Mm.
Mama Jose nimefurahi kufahamu. Na huyu hapa anaitwa?
Huyu anaitwa Mwalimu Marwa.
Unamsikiaga?
Namsikiaga sana.
Okay, Mama Jose.
Karibu sana isee.
Leo tumefika kwenu Geita na tumefika alafu ndo tunaondoka, yani tunakutana.
Karibuni. Mbona mnaondoka mapema hivi?
Tumekuta mko busy kama hivyo na nini, kwa hiyo tukabidi.
Yaani nyie mlikosea tangu jana. Jana mngetutaarifu tunakuja.
Jana jamaa aliomba ruhusa
Anasema ile jioni.
ikashindikana.
Alinizuia kabisa.
Sasa kweli saa 4.
Mimi nilikwambia kwamba hiyo kitu haipo, akasema yaani ungemruhusu mimi ungekuja kukulaumu sana, hiyo kesi ingekuwa kubwa.
Saa 4 mtu anatoka kweli.
Nilikuwa najua kabisa huyu hawezi kutoka hapa saa 4, kwa sababu kutoka saa 4 utarudi saa ngapi?
Si ndio hapo sasa.
Ilikuwa vigumu.
Itarudi muda late.
Labda angerudi asubuhi.
Ah, singerudi asubuhi, lakini angerudi muda late ambapo ushawakwaza watu, kwa sababu pale tulikuwa nasikia mtoto mwenyewe anataka haki yake, baba yupo, alafu wewe unamwambia unaondoka.
Aisee, karibu sana.
Habari ya Geita?
Nzuri.
Na kuona Geita huko ni kwema, tunamshukuru Mungu.
Habari za huko utokako? Mm. Karibu sana.
Ya.
Sasa mnaondoka kweli asubuhi asubuhi.
Tunaenda kurekodi kwanza kesho, alafu sasa ndo tuondoke.
Ah,
Na nisi alisema kwamba lazima arekodi, anataka watu wasikie na yeye yumo.
wamsikie kama na yeye yumo.
Wewe utakuja kuomba sijui saa ngapi.
Ah, mimi kutoka hapa mpaka saa 9:30. Ndio nitatoka.
Basi wewe next time ya wakati ujao naita.
Ratiba yangu ni kweli.
Okay.
Haina shida.
Lakini pia tunaenda nyumbani
Mm.
na haupo. Sasa
Kama sipo wewe si upo.
Uno araruge.
ono ni ndaruge.
Wewe upo.
Mimi ndo natapika.
Ah, si mwili mmoja. Hata ulivyokuwa kule nilikuwepo.
Ngoja tuende.
Sawa.
Naona wanafuatilia mitihani hao.
Yeah, mazingira sio rafiki.
Mimi mitihani mimi hawanihusu.
Wewe ndio hawakuhusu, ila mazingira huko kwenye nani
Sawa, niko kwenye himaya yao, ila sasa hawezi wakanihoji sana kwa sababu sihusiki kwa lolote.